Naam, ni katika uwanja wa Bashungwa ambapo tumeshuhudia mechi kati ya mshindi wa kombe la Bashungwa Karagwe Cup 2024 na mshindi wa Biteko Bukombe 2024. Ninaye mchezaji wa timu ya Nyabionza atuelezee moja mbili tatu. Bwana, mambo vipi?
Sio poa sana kabisa.
Majina yako?
Anaitwa Radius Ludovic Lucas, ni mchezaji wa timu ya Nyabionza.
Ni ushindi wa ni kombe la mara ngapi mpaka sasa msimu huu?
Kwangu mimi Visit Karagwe hii ni kombe la 7 mfululizo. Nimeanza Samia Cup, nimefuata Bukombe Cup.
Kitu gani unajivunia sasa ushindi mara saba mfululizo? Ni kitu gani unajivunia?
Kitu cha kwanza najivunia niko nyumbani. Kitu cha pili najivunia kwamba waziri wa ndani amepewa nafasi, anatupambania. Alafu kitu kingine ambacho najivunia wananchi wa Karagwe.
Wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamebadilisha mchezo. Tumeshuhudia baada ya wewe kuingia mchezo umebadilika kwa kiasi fulani. Kocha alikuambia nini kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Kabla sijaingia ndani, kocha alinipa maelekezo akaniambia kwamba inabidi uende kubadilisha matokeo, focus, press, twende mbele kwa haraka, vitu kama hivyo vimesaidia, tumeweza kupata ushindi.
Mmeweza kupata ushindi na watu wa Nyabionza, una kipi cha kuambia wewe kama mchezaji ambaye walikuwa wanakutegemea ungefanya vizuri zaidi ya ulichokifanya?
Wachezaji wa Nyabionza, mashabiki, wananchi wa Karagwe kiujumla na mkoa, mimi nawapenda sana, wasitukatie tamaa, wazidi kutusapoti kwenye hicho hicho kidogo, sisi tutajitolea mpaka mwisho. Hivyo nawapenda sana.
Nafasi ya mwisho uliyoipoteza ulihisi nini labda baada ya kupoteza ile nafasi?
Mimi kama mchezaji nijisikia vibaya, lakini nikaamini kwamba kuna nafasi nyingine itatokea na nitajirekebisha, nitaweka sawa mechi zinazokuja. Mungu ni mwema, tuko pamoja.
Neno moja kwa wanakaragwe.
Neno moja kwa wana Karagwe, nawapenda sana yani. Hivyo.
Asante.
Asante sana basi.
Hey, kocha wa timu ya Nyabionza, mambo vipi?
Poa poa.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Mazuri Kuya, mwalimu wa Nyabionza FC.
Ubingwa wa tatu mfululizo, lipi la kuongea?
Tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa mafanikio haya anazidi kutupatia, sio kwa sababu sisi tunaweza zaidi, lakini Mwenyezi Mungu anasimama nasi. Tumechukua Bashungwa Cup, tumechukua Samia Cup, hatimaye tunachukua ubingwa wa mawaziri wawili baina ya Bashungwa, waziri wa mambo ya ndani, na Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umemtoa Chakwita kipindi cha pili ukamwingiza Eradius, ilikuwa ni mojawapo ya sabu ambayo ilifanya vyema kabisa. Ni mchezaji uliyekuwa unamkubali kwamba ataweza kubadilisha matokeo.
Ya, ni kwa sababu sio kwamba alikuwa nje kwa sababu hana uwezo, ana uwezo mkubwa na wale walioanza pia wana uwezo mkubwa, lakini tulifanya vile kwa sababu tulikuwa tunasoma mchezo zaidi ili kusudi endapo Ludovic Ladius akiingia atupe kitu kipya zaidi kuliko wenzake walioanza. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo tumemaliza salama, hakuna aliyeumia, hatimaye tumefanikiwa kuwa mabingwa kwa mikwaju ya penalti.
Mbinu yako ya kuacha wacheze halafu ukawa unatumia mipira mirefu, ulitegemea labda ungepata matokeo kwenye hiyo mbinu?
Ni kweli kwa sababu wenzetu kwanza walikuwa na ulinzi muda wote, walikuwa wanalinda. Nilizungumza na vijana wangu kabla hata kuanza mchezo, nikawaeleza kwamba tuanzishe mipira tuwafuate walipo, kwa sababu wao walikuwa hawafungui sawa, walikuwa wanacheza kwenye zoni yao, hawalikuwa hawataki pia kutusogelea sisi, ila kwa sababu baada ya kugundua wanacheza vile, ikabidi tupige long ball ili kusudi namna yoyote wingi zangu zote wakichukua mipira tuwataki na tuweze kufunga, lakini yote na yote tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuconvert kwa magoli.
Utofauti sasa wa mechi hii ya nyumbani ambayo umecheza hapa Bashungwa na mechi ambayo mlicheza Bukombe Geita,
Utofauti hakuna utofauti, hakuna utofauti, hakuna utofauti wowote. Mechi ya Kaitaba ya fainali ilikuwa ngumu, hata hii pia ya fainali ilikuwa ngumu zaidi, lakini yote na yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa mafanikio haya.
Na siri ya ushindi labda ulitegemea kucheza kufika mpaka hatua ya mikwaju ya penalty?
Hatukuwa tunatarajia kwamba tutafika mikwaju ya penalty, lakini sisi tu kwa namna ya game plan sisi tulipanga tumalize mchezo wetu mapema kipindi cha kwanza, lakini yote na yote kama nilivyosema, tumepata nafasi, tumeshindwa kuconvert kuwa magoli, ikawa haina namna.
Ikawa haina namna, tukaambia tu tujitume, wachezaji wangu wajitume, wajitolee kwa ajili ya timu. Yote imewezekana na hatimaye dakika 90 zinaisha, twenda kwenye mikwaju ya penalty na hatimaye kufanikiwa. Kipa wangu kafanya save mbili, kaokoa timu na kaipa ubingwa. Tunashukuru mafansi wetu wote waliojitokeza na tuliwaahidi twenda kuwapatia ubingwa kwa ajili yao.
Kwa miaka ya karibuni hususan mwaka huu umekuwa kocha tishio mpaka sasa ukiwa umebeba makombe mengi tena mfululizo. Tutegemee kuona simu zikiita.
Simu zitaita, simu zitaita.
Na tunaelekea ligi ya mkoa. Wewe ni kocha wa timu ya Kayanga. Wewe ni tumalizie, wewe ni kocha wa timu ya Kayanga ya Karagwe tuseme. Matarajio yako labda?
Tunajiandaa vizuri kwa ajili ya kushinda ubingwa wa mkoa. Asanteni.
Asante. Ulikuwa na mimi Azial Omar Abdul ni katika uwanja wa Bashungwa Stadium. Bye bye.